Hayo kweli
Na Mzigu, haraka haraka mimi ya mwisho nilikuwa na swali moja la nyongeza kwamba nimemsikia siku moja mzee wetu Mzee Mpili akizungumza na Somba, anamwambia yeye ni ngariba na kile kisu chake alikuwa anamwambia sasa hivi nishakata watatu watatu, yani ile sekunde watatu walikuwa wameshaenda.
kweli kweli kabisa.
Akamwambia na Somba kama na mwanae anaweza akamleta, lakini taarifa baadaye nikazipata mzee wetu kaache kazi yake na ilikuwa inamuingizia fedha. Sasa nini kilikufanya?
Mimi nimeacha kwa ajili ya kuacha na maana yangu, nimeacha kwa ajili ya macho. Wakati ukiwa ngariba lazima uwe na macho yaliyokuwa mazuri, kwa sababu unapopiga simba kupiga katika sehemu ya ngozi, ngozi kubwa ukitoa ukishusha, ina maana kuna ngozi nyembamba, ngozi nyembamba nyeupe, lazima inatakiwa unakata kwa kipande mara mbili, ushamaliza. Unaweza ukaharibu ukamuumiza mtoto sehemu asiyostahili kukatwa. Ili na utaalamu wake. Ukikata ngozi kubwa, ina maana kunabakia nyembamba. Nyembamba ina sehemu yake ya kukatwa na ina sehemu ya kushikwa na kucha. Unaishika vizuri, ukikata tap tap, ushamaliza. Unaleta mwingine unakata. Ndio inavyokuwa. Sasa mimi kufuatana na age yangu na utu uzima wangu, macho hayawezi kufanya kazi. Wako vijana wangu wanafanya kazi hiyo na hawana wasiwasi. Wanakuta hapo tunasema saizi pengine ushapigwa 5 au 6 pale tunasema. Ni kweli kabisa. Sio masiara, wallahi sio hospitali. Ngariba anatahiri watoto, wewe unahangaika na mmoja mwenzio kisha kupigia watatu wane. Hicho kitu kiko sahihi. Kwa sababu kwanza anaposhika tu, akipata kipimo tu akishika tap, akirudisha tap pale nasema tayari.
Chap chap.
Kisha maliza. Anarudia simba kukata karibuni yani mara 4 tu. Akirudia ya juu mara 3, mwingine anakupigia mara 3 tu au mara 2. Akipiga tap, kishusha, akirudia hivi kaishalete tap, akishusha lete mara moja, kwa sababu utaalamu wa kutairi zaidi sana katika ngozi nyembamba. Ngozi nyembamba unaweza kupotea simba ukampiga kisu mtoto katika kichwa cha zakari. Kwa hali ilivyo utabidi pale ushamuumiza. Ufahamu? Sasa kwa hivyo pale ndio pana utaalamu mkubwa ngozi nyembamba. Kwa hivyo ninavyokuambia ni saizi mtu kishapiga 6 hata 7.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.